Kumkosoa William Ruto. William Ruto amefanya makosa makubwa sana ambayo yatamgharimu. Na mtu ambaye anamsumbua na hataki kumpatia nafasi ni Gachagua. Hiyo ndo ambayo William Ruto anapiga, hata apiga asidi wa Kenya kusema ile kweli. William Ruto yeye anaangalia tu Gachagua, sera zake ziko kwa Gachagua, akimpatia nafasi. Ndio juzi unapata kwamba William Ruto alisema kwamba wakati anaapisha majaji akasema msifanye uamuzi wa kufanya nini, wa udikteta, kama mlisikia vizuri wakati wa speech yake, wakati wa ule kuapisha wale wajaji. So mimi upande wangu, kama Uhuru Muigai Kenyatta ataungana na opposition, William Ruto anaenda nyumbani. Kweli kabisa. Kama narudia tena maneno, kama William Gachagua, Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Uhuru Muigai Kenyatta wataungana, William Ruto anaenda nyumbani asubuhi na mapema. Sasa mkinisumbua hivyo, niko na sababu. Wajua William Ruto kuna mahali amefeli. Wakenya, Uhuru Muigai Kenyatta aliwatengenezea kila kitu. Kilichobaki ilikuwa William Ruto ni kulisha Wakenya. Bas, barabara ziko zimejengwa. Hakuna mahali Uhuru Muigai Kenyatta hakujenga barabara. Ule ukweli tuseme. Iliyobaki ilikuwa ni Mkenya ashibe, Mkenya asome vizuri, Mkenya apate afya bora. Lakini kusema ule kweli, katika Kenya hii tuko na shida kubwa sana, na yote imeletwa na William Ruto, kukosa kujipanga. Sema ule ukweli, wajua wa Kenya tusidanganyane. Wajua tulimchagua William Ruto na yeye mwenyewe alisema kwamba hakutakuwa na mauaji. Kwani ni mimi ambaye niliongea? Si ni William Ruto? Akasema kwamba hakutakuwa na utekaji nyara, mafuta tutanunua kwa pesa yetu. Ilifanyika hiyo? Haijafanyika. Alafu leo tunapigia makofi tunasema amefanya. Nini amefanya? Kuna arudi tena afanye podium, aangalie chenye aliwaahidi wa Kenya na chenye anafanya. Sasa hii William Ruto anabezi na kupigana na Gachagua tu peke yake. Mahali akiingia Gachagua, William Ruto yuko. Gachagua akiongea, William Ruto yuko nyuma. Hey, hata dakika mbili sijamaliza mheshimiwa. So shida ya William Ruto hata si wa Kenya. Wajua yeye laiti angekuwa anawapenda wa Kenya hata asingeangalia Gachagua. Angeangalia ni mtoto yupi ambaye hajafika shule. Je, mtoto akienda shule kuna chakula? Je, kuna usafiri wa kuwapeleka shule na kuwaregesha? Je, kuna usalama? Kuna mazingira mazuri ya Wakenya kufanya kazi? Kwa sababu kusema la kweli, ukitengenezea mazingira mazuri wa Kenya kufanya kazi, hata kuitisha pesa, hutamwona akienda kutafuta basari. Basari anatoka amejitengenezea mwenyewe, kwa sababu Wakenya wanarauka. Wewe angalia ile bridge ndio utajua kwamba Wakenya wanarauka kutafuta pesa. Lakini kama mazingira si mazuri, rafiki yangu, utapata wapi pesa? Tusidanganyane hapa kwamba wewe unavalishwa nguo unaenda shule kuwa na njaa, utasoma kweli? Huwezi soma.
Unajengewa nyumba lakini mazingira ya kutengeneza pesa ulipe ile nyumba hakuna. Deposit yenyewe ya kulipa ile nyumba, we nenda pale Pakistan, pale VOK pale ndio utajua watu kweli watu wana shida. Nyumba zine paka watu sasa paka kwa masaiba. John mregister nyumba za affordable. Maana Wakenya hawana pesa. Sawa. So Wakenya, mimi ningependa tu kumadvise. Na nikirudi upande wa ODM. ODM viongozi wa ambao wanasupport serikali ni kula tu, kujaza matumbo tu, hakuna kitu kingine. Tumwangalie Mheshimiwa Ali Hassan Joho ambaye anasema ni two term. Yeye hakuna siku atalia njaa, hakuna siku atalalamika gari yake haina mafuta, hakuna siku atapita ile bridge na mguu. Anakuja anawaambia sisi walalahoi kwamba ni two term. Two term wapi? Wakenya jamani, tubadilike, tuangalie haki. Hata kama Gachagua na mambo yake, lakini uachane na Gachagua, weka kando Gachagua, angalia haki yako ya kura, mahali unaenda kupiga kura. So William Ruto kama hatabadilika, I'm sure kwamba Uhuru Muigai Kenyatta, Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Martha Karua wakijipanga vizuri, William Ruto asubuhi na mapema saa 4 yuko nyumbani. Asanteni sana.
Chairman, handshake tushaona. Na handshake kulikuwa na handshake kubwa zaidi na influential handshake kati ya Raila na Uhuru Muigai Kenyatta. Saizi handshake inakuja Gachagua, Kalonzo na Matiang'i. Who is Kalonzo? Kalonzo wakati ambapo tulienda election, wakati ambapo imeumana, wakati ambapo Raila anaenda kula kiapo, Kalonzo alijificha kwa room, akarudi akasema mwili yake si ya kupigwa. Who is Matiang'i? Matiang'i after election, Matiang'i alijifunga kwa nyumba. Matiang'i ndiye alisema after Raila kukufa, alikuwa anatoa ile testimony yake. Matiang'i alijifunga kwa nyumba, akampigia Uhuru, Uhuru akampigia Danstan Omari, Danstan Omari akampigia Raila, Raila akaenda kwa Matiang'i. Matiang'i alitoka Kenya akitumia cargo ya ndege, aliweka kwa cargo akiwa anakimbia nchi. Sasa huyo ndio unataka kumleta nchi ikichafuka wakati ambapo ako president, nani atatusimamia? Si atakula kona? Chairman, tukirudi tuangalie the formation of government ya coalition ya Uhuru. Uhuru alikuwa na instrument of power, alikuwa na kila kitu yenye alikuwa anaweza convince hata chairman wa IEBC ampatie Raila, lakini hakuna kenye alifanya. Saizi Uhuru ni raia kama Kalonzo, atafanya nini? Hana instrument of power. Na Kenya hii kuna kabila ngapi? Mmoja akiingia kwa serikali, mwingine anatoka. Mjaluo akiingia, Mkikuyu anatoka. Mkikuyu akiingia, Mjaluo anatoka. Hiyo ndio siasa ya Kenya. Lakini kuna mahali ambapo inasemekana laki ya Wakikuyu ni Wajaluo. Mjaluo akikusupport unaingia, lakini Mjaluo akitaka huwa hapati. Saizi Mjaluo anamsupport nani? William Samoei Ruto, na tumesimama na yeye. Na Gachagua akiwa anajaribu kuongea juu ya sijui kutachafuka, nani atachafua Kenya hii?
Hakuna.
Kama si Mkalenjin na Mjaluo, nani anaweza chafua?
Hakuna.
Mkikuyu atakwambia hawezi vunja duka, hawezi funga barabara juu ya biashara yake. Mkisii hawezi ingia kwa barabara.
Mwoga.
Time imeisha ma? Okay. Kama nishamaliza na Kalonzo baba. Sawa. Kama time imeisha, asante.
Wacha nimalize alafu wewe uendelee.